Wawepo, pamoja na kwamba kuchanja ni hiari, lakini bado tunasisitiza watu tuchanje kwa sababu ugonjwa huu upo. Kwa hiyo na leo hii chanjo ipo. Waheshimiwa madiwani, sisi ni viongozi. Viongozi ni kuonyesha nini jamani? Kuonyesha njia. Kwa hiyo kama ni kuonyesha njia, mimi mwenyekiti wa halmashauri nimeshachanja, mwenyekiti wa CCM wa wilaya ameshachanja, mkurugenzi mtendaji umechanja? Amechanja, katibu wa CCM wa wilaya amechanja, mheshimiwa mkuu wa wilaya amechanja, mheshimiwa mbunge amechanja. Kwa hiyo na sisi waheshimiwa madiwani tuchanje, lakini wakuu wa idara na vitengo, watendaji wa kata mpo leo, sisi kama viongozi tuchanje ili kuonyesha njia watu tunaowaongoza. Sawa jamani? Basi kwa dakika 3 au 4 nimkaribishe mganga mkuu atoe ufafanuzi kidogo, lakini chanjo yetu iko hapo nje, karibuni kwa kuchanja.
Kwa ufupi tu ya kwamba katika halmashauri yetu ni moja ya halmashauri ambazo zimependelewa, tumepatiwa chanjo zaidi ya 3,000. In actual ziko 3,500 ambazo ziko katika kituo chetu cha afya, lakini tumezisambaza katika zahanati takriban 7 sasa, na tunaendelea. Mpango wetu ni kwamba tuzisambaze katika zahanati zetu zote ili chanjo iwe karibu sana na wananchi. Sisi tuna chanjo aina moja tu ambayo ni chanjo salama, na ni chanjo ambayo inachanjwa kwa mara moja, tofauti na chanjo zingine za AstraZeneca na zingine. Tuna chanjo ya JJ Johnson and Johnson. Chanjo hii ni salama, na kama alivyosema kiongozi wetu mwenyekiti wa halmashauri ya kwamba katika halmashauri yetu tumechanja hadi jana watu takriban 500, kwa sababu ilikuwa 480 na kidogo, lakini jana tuna ambao kwa idadi hapa kituoni tulikuwa na watu 17, ukiondoa watu huko vijijini ambapo hawajapata takwimu zake kwa jana hiyo jioni. Kwa hiyo ni takriban watu 500. Katika watu 500 hatuna mtu yeyote ambaye alipata madhara yoyote kwenye chanjo. Kuna dhana inaendelea kusambazwa na kuelezewa kwa namna moja au nyingine na watu ambao hawatutakii mema katika afya zetu, lakini kwa hakika chanjo hii haina madhara, haingiliani na DNA zetu au vinasaba, haina chochote kati ya yale ambayo yanazungumzwa. Madhara yake ni madogo madogo tu kama mauzi, tunasema mauzi yake ni madogo madogo kama chanjo zingine ambazo tumezizoea kuzichoma miaka nenda rudi. Unaweza ukaumwa kichwa, unaweza ukapata homa, unaweza ukaumwa viungo, ukapata maumivu ya viungo, na ukichoma kama ukipata mauzi kama haya, tunakuelekeza ya kwamba ukapate unywe maji mengi, lakini pia unywe dawa za maumivu kama Panadol na kadhalika na kupumzika. Kwa hiyo kwa 100% kwa wale waliochoma katika wilaya yetu ya Gairo na wilaya zingine, hatujasikia madhara makubwa au madhara yoyote yanayotangazwa kwenye jambo hili.